Sintofahamu ndani ya Chadema. Watu wanauliza, je, wadau nakwambia dau la Chadema huko Tanzania linakuwaje? Kumeibuka mjadala Tanzania kuhusu kinachoendelea ndani ya chama kikuu cha upinzani Chadema baada ya moja ya viongozi wake wakuu Tundu Lissu kutoa matamshi yanayoashiria kuwa mambo sio shwari ndani ya chama hicho. Mwanasiasa huyu amesema yuko tayari kuachana na chama hicho wakati wowote iwapo ataona kimeacha misingi iliyomsukuma kujiunga nacho. Lissu ambaye ni mwanasiasa mwenye uthubutu amesema chama hicho sio mama yake, akijaribu kunukuu kauli ambayo pia imewahi kutolewa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliyekuwa akizungumzia ukaribu wake na chama tawala cha CCM baada ya kung'atuka katika siasa. Msigwa awakosoa viongozi wa Chadema bila kubainisha bayana. Lissu amesema kwamba hatakiwi kukipa mkono wa kwaheri chama chake hicho na atafanya hivyo pale atakapoona mwenendo wa chama hicho, anakwambia ule sio ule uliomsukuma kujiunga nao yapata miaka kadhaa iliyopita. Matamshi yake yanakuja huku aliyekuwa ni mmoja wa vigogo wake Peter Msigwa aliyejiunga na chama tawala cha CCM katika miezi ya hivi karibuni akiendelea kuzunguka katika majukwaa na kuwakosoa baadhi ya viongozi wa Chadema pamoja na sera zake. Msigwa ambaye katika siku zake za mwisho ndani ya Chadema alikuwa akizunguka katika mikutano ya kisiasa na Lissu na amekuwa akimlenga zaidi mwenyekiti Freeman Mbowe akimtuhumu kwa mambo mbalimbali. Wanasema kwamba kauli ya Lissu imezua mjadala mkubwa huku wengine wakidadisi kushindwa kutoa majibu ya moja kwa moja hasa kutokana na uzito wa kiongozi huyo katika siasa za vyama vya upinzani. Wanasema jambo linalowasukuma wachambuzi wa mambo kudadisi kauli yake hiyo ni hasa wakati huu ambako sehemu kubwa ya vyama vyenye usajili rasmi vimekuwa na kuambia katika hatua ya kupanga mikakati ya kujiimarisha kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwakani. Katika tathmini yake juu ya kauli hiyo, mtaalamu katika masuala ya siasa pamoja na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Richard Mbunda amesema huenda kuna fumbo na fukuto kubwa ambalo linaendelea ndani ya chama hicho. Haijajulikana mara moja kama matamshi hayo ya Lissu yalichomoza wakati kikao cha kamati kuu ya Chadema ambacho kimekuwa kikikutana katika jiji la Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali ikiwemo yale yanayohusu uchaguzi katika serikali za mitaa.